Mtazamaji, maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai leo wameweza kupiga kambi katika makazi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza wanapoendelea kuchunguza mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani maarufu kama Sniper. Duru za awali zilidai kuwa mwanablogu huyo alishawahi kukutana na watu waliokuwa wameahidi kumsaidia kukutana na gavana Mwangaza kabla ya kutoweka kwake. Na baada ya kutia mbaroni washukiwa sita wakiwemo wandani Mwangaza, gavana alisema kuwa wapelelezi wa DCI hawakuwa wameitisha picha za kwake licha ya madai kuwa marehemu alikuwamo kabla ya kutoweka. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anatupa maelezo.
Haraka haraka.
Huu ni mtaa wa Milimani katika kaunti ya Meru ambapo makazi rasmi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza yanapatikana.
Nation Media.
Hii leo maafisa wa DCI walipiga kambi hapa kuchunguza mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani maarufu kama Sniper ambaye alitoweka tarehe 2 mwezi Disemba mwaka jana. Timu hiyo iliongozwa na afisa wa upelelezi wa jinai katika mkoa wa Mashariki, Leni Kisaka.
Behind us you can see that the residence of the governor, Meru County, and it's just part of the many other places that the team is visiting. So it's a continuous process that we are looking through the process of collecting whatever that is relevant to the matter that we are investigating.
Siku ya Ijumaa jioni kupitia vyombo vya habari vya Kimeru, Gavana Mwangaza alisema wapelelezi wa DCI hawakuwa wameomba picha za makazi yake licha ya madai kuwa marehemu alikuwemo kabla ya kutoweka.
Right now the forensic teams are the ones who are analyzing to find if it's related or it's not related. But as I told you, we have brought in experts from the forensic science and they are looking at all the scenes. This is not the only scene we are looking at.
Kufikia sasa washukiwa sita wakiwemo kakake gavana, dereva wake na afisa wake wa itifaki wanazuiliwa kuhusiana na mauaji hayo.
Investigations are very focused on the evidence that will lead us to a court of law. We are still at this scene and processing the scene takes long.
Mwili wa marehemu Muthiani ulipatikana Disemba 16 mwaka jana ukiwa umetupwa katika mto Mutonga, kaunti ya Tharaka Nithi. Upasuaji wa maiti uliofanywa katika hospitali ya Marimanti ulionyesha kwamba marehemu alifariki kwa kunyongwa. Margaret Kimathi, NTV.